Yes, inaweza ikakushtua lakini pia isikushtue, inategemea tu utakuwa umeipokea vipi taarifa hii ya Kamwe kuweza kujiuzuru katika nafasi yake ya meneja habari na mawasiliano ndani ya Yanga Sports Club. Naamini utakuwa ni uko mzima buheri wa afya. Nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe na kuomba fanya kusubscribe. Hapo chini kuna maneno yanasomeka subscribe. Kama bado yanasomeka hivyo, hakikisha umeyabonyeza na utakuwa tayari umejoin na sisi. Lakini kama unataka kupata taarifa zetu pale tunapoziweka, hakikisha tu basi umebonyeza alama ya kengele. Ali Shabani Kamwe baada ya kuhudumu kwa misimu miwili kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club, leo ameandika barua ya kujiuzuru nafasi hiyo baada ya kuitumikia kwa mafanikio. Kamwe alianza kazi yake Yanga Septemba 25, 2022. Leo Julai 29 amejiuzuru na taarifa rasmi itatolewa muda wote na klabu ya Yanga. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram akaunti ya Ally Kamwe ameweza kutujulisha hilo mara baada ya kuandika hichi ambacho mimi nitaenda kwa kinukuu. Ameandika hivi: A good dancer must be when to leave a stage. Mtumbuizaji bora anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuaga na kuandikia wananchi barua hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo hapa mwamba anaitwa Calvin Novati anasema kwamba afisa masoko Ally Kamwe, Ali Shabani Kamwe hamia kwenye masoko. Huyu anasema Kamwe. Huyu hapa anasema kwamba hakika umeacha alama, karibu ubaya ubwela. Huyu hapa anasema kwamba nafikiria kuna mazuri zaidi yanakuja, ngoja tusubiri. Huyu mwingine anasema kwamba all the best bro. Huyu hapa anasema kwamba ulipo tupo. Anasema kwenye professional anaachia kazi, anaacha kazi mbwabaji, anakuja poor mind. Huyu hapa anasema kwamba legacy yako itadumu kaka, you are the best kaka. Huyu hapa anasema kwamba haiwezi kuwa hivyo Ally Kamwe, no. Huyu hapa anasema kwamba worth a ride, all the best to what the future holds Mpare. Huyu hapa anasema kwamba tunaokataa Ally Kamwe sondoke, anataka wajuane. Huyu hapa anasema kwamba thank you Ally Kamwe, karibu mropokaji Haji na ukilopoka tuna Huyu hapa anasema kwamba sasa hivi nitakufollow tena maana niliku unfollow. Kawaida yangu mtu akienda uto anakuwa adui yangu. Huyu hapa anasema kwamba big time bro, all the best. Watu ni wengi sana wameweza kutiririka, lakini ndio hivyo Ally Kamwe ameweza kuthibitisha hilo, japokuwa Yanga wenyewe bado hawajatoa kauli yoyote. Endelea kutufuatilia, acha maoni yako kuondoka kwa Ally Kamwe umekupokea vipi? Unahisi ni nani anakuja kukaimu nafasi yake ama kuchukua nafasi yake? Lakini vipi kuhusiana na Ally Kamwe, anaelekea wapi? Tutakusogezea kupitia hapa hapa. Hakikisha kwamba upo karibu na sisi. Usisahau tu kusubscribe, ndio kitu pekee. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Check na mimi on Instagram @ray_kavishe na utakuwa umetisha kinoma noma. Till next time nikwambie tu bye bye.